Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Sadaqa Allahu al-azim. Jana tulifikia aya hii baada kuwa Sayyidina Dhulqarnain kujenga ukuta kwa kuusimamisha kwa zana zilizotumika ambazo zimetajwa na tumezisikia na tukaona namna gani ukuta ulivyoimarishwa na kufanywa kuwa ni madhubuti kwa kutouweza tena hawa Yajuj wa Majuj kupita tena katika njia yao ya kawaida walikuwa wakipita, ila utapita muda mrefu. Kisha baada ya kupita muda huo, baada ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio watafanya kazi ya kukwangura kwangura na kutoboa toboa kwa yale makucha yao walikuwa wamepewa na meno yao, mpaka tena ukuta utoboke, upasuke, wapate kutoka na wao watambae katika ulimwengu. Sasa Sayyidina Dhulqarnain akasema, qala hadha rahmatun min rabbi. Qala manake Dhulqarnain amesema hadha ay asaddu, huku kuziba, ay aliqdaru alayhi, ambayo imekuwa imekadiriwa hapo kwekwa, rahmatun min rabbi, hii ni rehma kutoka kwa Bwana wangu, ni'matun, ni neema, li'annahu mani'un min khurujihim, kwa sababu hiki kimekuwa ni chenye kuwazuia sasa na kutoka kwao, hawawezi tena kutoka Yajuj wa Majuj. Fa idha jaa wa'du rabbi, na basi itakapokuja kiaga cha Bwana wangu, yani ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu, bikhurujihim, kwa kutoka kwao, alqarib, ambao karibu, min alba'thi, karibu na alqaribu min alba'thi, karibu na kufufuliwa watu, watatolewa hawa, yani baada ya kuwa kuifanya ile kazi kama tulivyoeleza jana, na leo pia kuna hadithi tutaeleza vile vile kwalofanana jana na kuzidi kidogo. Ja'alahu daka, Mwenyezi Mungu atajalia ukuta ule na majabali yote liko kwa ardhini, daka, yani madukuka mabsuta, itakuwa yote imevurugika vurugika, hakuna kuinuka juu, mwinuko yote itakuwa sawa sawa tambarare, mabsutan, kama ilotandikwa chini. Wakana wa'du rabbi, na uwe wadi wa Bwana wangu, yani ahadi ya Bwana wangu iwe, bikhurujihim, kwa kutoka kwao, wa ghairihi, na vinginevyo kwa hivyo, haqa, ni haki, kainan, manake chenye kuthibiti, kain manake chenye kuwa, manake kila agizo hilo lazima kiwe kitu, utapasuka ule ukuta, watatoka wale Yajuj wa Majuj. Qawluhu fa idha jaa wa'du rabbi, manake ay waqtu wa'dihi, utakapokuja wakati wa agizo lake Mwenyezi Mungu kwamba hawa sasa watatoka Yajuj wa Majuj. Qalu bi khurujihim ay fayakhrujuna an-nas, fayakhrujuna ala an-nas, watatoka kuwatokea watu. Fayakhrujuna ala an-nas, watatoka kuwatokea watu. Fayamfiruna minhum, watu watawakimbia hawa Yajuj wa Majuj. Fayarmuna bisihamin, Ila samai, watu watakuwa na vyembe, yani mishare, wataelekeza juu mbinguni, watarusha mishare itakwenda juu. Fatarjiu mukhdabatan bidimai, itarejea hali ya kuwa imepakwa damu, kipambo chake kitaonekana kama mishare imejaa damu. Fayaquluna, watasema hawa watu waliokuwa ardhini, qaharana man fil ardi, wametutendesha nguvu hawa waliokuwa ardhini, wa man fi samai, na waliokuwa mbinguni. Fasdaduna quwwatan wa qaswatan, hawa Yajuj wa Majuj watazidi kuwa na nguvu na ule ususuwavu kwamba hasikii lolote kufanya nini, kufanya uadui wao. Anasema hapa kuna hadithi inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardahu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema inna yajuja wa majuja la yahfiruna sadda kulla yawmin, hawa Yajuj wa Majuj wanachimbua ule ukuta ule kizuizi kile kilichowekwa kile, kila siku wako katika kazi hiyo toka siku uliojengwa ukuta huo. Hata idha kadu yarauna shi'aa ash-shams, mpaka wanakurubia kuona miale ile miangaza ya jua. Qala alladhi alaihim, husema yule ambaye aliyo juu yao, maanake kama kiongozi wao si mkubwa wao, akisema irji'u fasatahfirunahu ghadan, rejeeni, wacheni hii kazi, kesho inshallah, kesho mtakuja kuendelea tena kuichimbua huu ukuta. Kawaambia irji'u, rejeeni, fasatahfirunahu ghadan, kesho mtauchimbua ukuta. Fayauduna, watarejea ilaihi, kwenye ule ukuta, kaashaddi ma kana, watakuta umekuwa kuliko ile namna iliyokuwa jana. Wataanza kusumbuana nao kuuchimbua, hatta idha kadu yarauna shi'aa ash-shams, mpaka watakurubia kuona miale miangaza ya jua. Qala alladhi alaihim, atasema yule ambaye aliyo juu yao, irji'u fasatahfirunahu ghadan insha Allah, rejeeni mtachimbua kesho huu ukuta akitaka Mwenyezi Mungu. Hapa akasema katumia neno insha Allah, fayastathni, akafanya istithnai kuvua insha Allah, Mungu akitaka. Fayauduna ilayhi, watalirejea kesho lile kuta, ule ukuta atarejea kesho. Wa huwa kahiyatihi hina tarakuhu, wataukuta kama vile katika kipambo chake vile walivyouacha. Maana walifanya kazi wakaona zile alama walizofanya, athari za jana ziko vile vile, haikurudi kama ile mara za nyuma zile za mwanzo. Kila akifanya akirudi siku ya pili wanakuta kazi kama hawakufanya. Hii ilipokuwa wamesema ule mkubwa wao insha Allah, wakakuta vile vile kama pale walipofikia ndio pale pale kazi imesimama pale walipomaliza kazi yao. Fayahfirunahu, watauchimbua ule ukuta. Wayakhrujuna ala nnasi, hapo watatoka kuwatokea watu. Fayanshafuna almiyah, watayanywa maji yote yaliokuwa ardhini wayamalize, watayakausha maji yote. Fayanshafuna almiyah wayatahassanu, naam, wayuhassinu nnasu minhum, naam, wayatahassanu nnasu minhum fi husunihim, watu watajihifadhi katika ngome zao na sehemu zao za kujificha. Fayarmuna bisihamihim ila samai, wataacha mishale kutupa iende zake juu mbinguni. Fatarjiu alaiha kahaiati dami, ile mishale itarudi kama kwamba ipo katika kipambo iliyopakwa damu. Fayaquluna, watu watasema, qaharana ahlul ardi, wametutendesha nguvu hawa watu waliokuwa ardhini, ndio hao Yajuj wa Majuj. Wa alauna ahlu samai, na wametukalia juu sisi watu waliokuwa juu mbinguni. Fayabathu Allahu alaihim naghafa, Mwenyezi Mungu hapo apeleke wadudu.
Naghaf ni wadudu ambao wanaingia ngamia na ghanami, hawa mbuzi na kondoo, katika pua zao wakawa kera kweli kweli. Basi Mwenyezi Mungu atawatuma wadudu hao naghaf. Sasa hatujui itakuwa ni sampuli kama hiyo au watakuwa kubwa zaidi. Basi Mwenyezi Mungu atawapelekea hawa Yajuj wa Majuj naghaf, hawa wadudu, fi riqabihim, katika shingo zao, fayaqtulahum biha, watawaua. Mwenyezi Mungu atawaua kwa kutumia wadudu hawa, askari wa Mwenyezi Mungu hao, kama corona. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, anna dawaba al-ardi latasmanu wa tashkuru shukra amni luhumihim wa dimaihim. Na apa, anasema Mtume sallallahu na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, kwamba wanyama waliokoko ardhini watanenepa na watashukuru shukura ya amani, kuaminika nyama zao na damu zao, kwa sababu ya hawa Yajuj wa Majuj. Kama tulivyosikia walikuwa wanafanya ufisadi mkubwa, hawakioni kitu ardhini ila wao na kila. Rawahu al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad amepokea hadithi hii ambayo anaisimulia Bwana Abi Huraira radhiallahu anhu. Kwa hivyo hawa ikifika siku hiyo, baada ya kutoka kwenye ukuta, watakuwa wanafanya ufisadi. Na kasema faja'alahu dakkaa, ukuta ule Mwenyezi Mungu atauporomosha chini, uwe umevurugika wote, iwe hakuna hata mwinuko. Waarabu wanamsema, wanasema naqatun naqatun dakkaa, maanake nani? Idha kana dhahruha la sana mustawiyan la sanama laha, ngamia aliokuwa mgongo wake umekaa sawa sawa, hana nundu, basi huita naqatun dakkaa, naqatun dakkaa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema ja'alahu dakkaa, ataufanya ule ukuta anguke chini wote we sawa sawa na ardhi, hakuna mwinuko, mtu asijue kama hapa palikuwa na ukuta au majabali. Na ziko aya Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Anbiya, hatta idha futihat Yaajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun, mpaka utafika wakati Mwenyezi Mungu watafunguliwa hawa Yaajuj wa Maajuj, wa hum min kulli hadabin yansilun, na wao kutokana kila sehemu ambayo ilikuwa na mwinuko ile kwenda juu, yansilun, watakuwa wanakimbilia kwenda sehemu kama hiyo. Waqtaraba alwa'du alhaq, na utakurubia wadi, agizo, kiaga cha Mwenyezi Mungu, ahadi aliyoitoa ambayo ni ahadi ya kweli, nacho ni kiyama. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, pindi kiwe hicho kiyama shakhisatun, kimethibiti, shakhisatun absaru alladhina kafaru, imethibiti macho ya wale ambao walikuwa wamekufuru, kila moja limetulia aone hichi ndio kile kiyama tulichoambiwa na sisi tulikuwa tukikanusha. Ya wailana, wasema maneno yao sasa, kuangamia kwetu. Ya hiyo ya tambii ya kuzinduka, wailana manake kuangamia kwetu. Qad kunna fi ghaflatin min hadha, tulikuwa tumeghafilika sisi na haya kwamba kuna kufufuliwa. Bal kunna dhalimin, bali tulikuwa sisi ni madhalimu, kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na tukafanya shirki. Innakum, sasa watakuwa wanaambiwa innakum, hakika nyinyi, wama taabuduna, na ambavyo mnaviabudu, min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hasabu jahannam, ndiyo kuni za moto wa jahannam. Antum laha, nyinyi kwa huo moto, waridun, ni wenye kuingia. Antum laha, nyinyi kwa huo moto wenye kuingia. Lau kana haulai aliha, lau walikuwa hawa miungu mliokuwa mnaiabudu kwamba ilikuwa kweli ndio miungu, ma waraduha, wasingeingia ndani ya moto. Tumesoma nyuma huko, Mwenyezi Mungu katika hasira zake Atavitia ndani ya moto mpaka vile vilikuwa vikiabudiwa, wanyama, ikiwa ng'ombe, ikiwa sijui masanamu, mawe. Ila kuna baadhi ya vitu hawa wanyama kama ng'ombe, Allahu alam, lakini hivi vitu hivi vitatoa motoni vyote kwa hasira yake, na yeye mwenye kufanya ibada hiyo yeye na hivyo alivyodai kwamba ndo miungu kwake, wote vitatoa ndani ya moto. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, lau kana haulai alihatan, lau yalikuwa haya masanamu walioabudu kwamba ni miungu, ma waraduha, wasingeingia ndani ya moto. Wa kullun fiha khalidun, masanamu na wao vyote ndani ya moto vitakaa milele. Naudhu billahi min dhalika. Tukiambiwa milele tufahamu kwamba hakuna tena mwisho. Milele hakuna mwisho. Alioingia motoni akiambiwa milele, basi hakuna kutoka, ndo milele. Na aliotoa peponi ukaambiwa ni milele, ndo kaingia peponi milele, starehe daima. Hakuna kuna siku tena basi, toka, shamaliza siku zako. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasmaun, wao watakuwa wanasikia zile ngurumo za moto, sauti ya moto mkali, naudhu billahi min dhalika. Wa hum fiha la yasmaun, hawatosikia kitu chengine chochote, hawatosikia sauti ya watu, labda kuna watu watakuwa wanawasikitikia, au kuna maombezi, au kuna, hawatosikia lolote. Kisikio, kitu ambacho watakuwa wanakisikia ni hii sauti ya moto, naudhu billahi min dhalika. Hiyo ndiyo hali ya siku ya Kiyama. Na baada ya kutoka kwao, kutolewa hawa Yajuj wa Majuj, patapulizwa parapanda. Na baada hawa Yajuj wa Majuj watakuja baada ya kuja huyu Masihu Dajjal. Masihu Dajjal atazunguka ulimwengu mzima, ila sehemu tatu hatuingia. Hatuingia ndani ya haram ya Makka na haram ya Madina na katika Baitul Maqdis. Na hawa Yajuj wa Majuj ndio hivyo hivyo, watazunguka ulimwengu mzima, hawatoingia katika haram ya Makka na haram ya Madina, na pia hawatoingia katika Baitul Maqdis. Na hawa Yajuj watakuja baada ya kuondoka huyu Masihi Dajjal, na Masihi Dajjal atauawa na Sayyidina Isa alayhi salam. Wa kana wa'du rabbi haqqan, basi uwe wadi wa Bwana wangu, bikhurujihim, kwa kutoka kwao, wa ghairihi, na mingineyo kwayo, haqa, kwamba kaina ni kitu chenye kuwa lazima watoke. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukuzwe, watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'dhin, watarakna ba'dahum, na tutawacha baadhi yao, yawmaidhin, siku hiyo, yauma khurujihim, siku ya kutoka, yaumi khurujihim, ile siku ya kutoka kwao, yamuju fi ba'dhin, yani yakhtalitu bihi, watakuwa wanachanganyika baadhi yao kwa baadhi, likathratihim, kwa sababu yule wingi wao, wingi kweli kweli. Wanufikha fi suri, patapulizwa parapanda, na patapulizwa parapanda, ay alqaran lilba'thi, kwa ajili ya kufufuliwa watu. Fajamaanahum, basi tutawakusanya, ay alkhalaiqa, viumbe, fi makani wahidin, pahala pamoja, yauma alqiyama, yani yauma alqiyama, siku ya kiyama, jamaa, kuwakusanya. Watarakna ba'dahum, na tutawawacha baadhi yao, yaumaidhin, siku hiyo, yaumi khurujihim, yani siku kutoka kwao, yamuju fi ba'dhin, wanachanganyika, yakhtalitu bihi, wanachanganyika baadhi yao kwa baadhi, likathratihim, kwa sababu ya wingi wao, yani lishiddati lizdihami inda khurujihim, kwa sababu ya ule ukali wa zile msongamano wakati wa kutoka kwao. Wadhalika aqiba mauti dajjali, na hilo litakuwa tukio hili baada ya kufa kwa Dajjal. Fayanhazu Isa bilmuminina ila jabali Tur, Sayyidina Isa ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam atakusanyika yeye na waumini katika jabali la Tur, firaran minhum, hali ya kuwakimbia hawa Yajuj wa Majuj. Thumma yusallitu Allahu alaihim duda, kisha Mwenyezi Mungu atawasalitisha hawa Yajuj wa Majuj kwa kuwateremshia wale wadudu, fi unufihim, katika pua zao, Fayamutuna, watakufa bihi, kwa sababu ya hawa wadudu. Fatantinu al-ardhu minhum, ardhi yote hii itatoa harufu mbovu kabisa kwa sababu ya kufa viumbe hawa, na hawa ni wengi sana. Fatati tuyurun tarmihim fil bahri, watakuja ndege watakuwa wanachukua hawa na kwenda kuwatupa majini. Hawa Yajuju wa Majuju watachukuliwa na ndege kwenda kuwatupa majini. Biduai Isa alayhi salam, kwa dua ya Sayyidina Isa alayhi salam. Wala yadkhuluna Makkata wala almadina, wala hawataingia katika mji wa Makka wala katika mji wa Madina wala Bait al-Maqdis, wala katika Bait al-Maqdis. Kwa hivyo baada ya kusalitishwa hawa, Mwenyezi Mungu kuwaletea hao wadudu, wadudu hao watakuwa wanaingia ndani ya pua zao na kuwafanya ndio kufa kwao wamalizike. Kisha ardhi yote kama tulivyosema itakuwa inatoa harufu mbovu, na Bwana Isa ataomba dua, watakuja ndege watawachukua hawa na kwenda kuwatupa majini. Na katika mbio zao zote, harakati zao zote, hawa Yajuj wa Majuj hawatoingia katika haram ya Makka wala ya Madina wala ya Baitul Maqdis. Wala yasiluna ila man tahassana biwiddin au dhikrin, wala hawatomfikia yule mtu ambaye alikuwa amejihifadhi kuwa na nyiradi zake na ana dhikri zake, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, hawatoweza kumfikia hawa Yajuj wa Majuj. Na sina shari ya Masihi Dajjal pia inatakiwa mtu ajilinde na shari ya Masihi Dajjal. Mtume za salam katuachia dua tusome katika swala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamati wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Hiyo ni shari kubwa ya kiumbe huyu. Kwa hivyo ni dua ambayo inatakiwa mtu akiwa ndani ya swala kwenye tahiyatu yake ya mwisho aiombe dua hiyo. Alimamu Tawus rahmatullah alayhi, Sheikh wa Alimamu Shafi'i rahimahullah, yeye kwake dua hii ni wajibu kuisoma ndani ya swala. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamati wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Unajilinda Mwenyezi Mungu na mambo manne hayo, shari hizo na shari ya fitna huyu Dajjal, Almasihi Dajjal. Kwa hivyo katika shari pia na hawa Yajuj wa Majuj, yule aliyokuwa analeta dhikri, analeta na nyuradi zake usiku, asubuhi na jioni, shari kama hizi hazimpati. Basi sio hizi, hizi ni shari kubwa hizi. Basi na shari nyingine za uchawi, watu wakawa wanakukwangia, hawatokupata abadan muda wewe unashughulika na adhkari na auradi. Hilo ndio lengo kubwa. Mtume sana anatuambia duau mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Unapata thawabu bora unachokisoma ukijua nini maana yake, japo kwa ujumla. Lakini kama unaomba dua au unasoma adhkari auradi, lakini usijui maana yake, una maana sema upate thawabu, ala usijue kijumla jumla. Kwa hivyo natakiwa mtu anajilinda kwa Mwenyezi Mungu na nyiradi, asiwache. Na pia hizi nyiradi, Alimamu Sayyidina Abdurrahman Saqaf anasema man la wirda lahu fahuwa qiddun, yule asiokuwa na uradi kama kima. Maana kima ndio asiokuwa na uradi. Wewe Muislamu vipi huna uradi? Unatakiwa una uradi. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun, yule asiokuwa na uradi basi ni kima wewe. Kama kima kwa mtini anaruka tawi hili na tawi hili. Kisha uradi ni kitu muhimu, ni faida kwako wewe na ni ngome hifadhi kwako, kwa sababu ya nyiradi zako unazisoma asubuhi na jioni. Na ule uradi unaosoma asubuhi, ikifika jioni una expire, jioni usome tena. Ukitosoma tena wanakupatiliza watu, wanakupata wale maadui wanakuandama watakupata. Lakini ikifika jioni ukasoma uradi mwingine inakuwa ushajadid, usha renew ile nini hifadhi yako kwa Mungu mpaka asubuhi. Asubuhi hivyo hivyo, usichoke kusoma nyiradi, kusoma adhkari ni kinga kubwa ya nafsi yako na dini yako na kila kitu chako. Kwa hivyo katika shari za hawa Yajuj wa Majuj pia hawezi kumfikia mtu aliyekuwa anashughulika na auradi na adhkari.
Naam, akasema qauluhu likathratihim ay wadhiq al-ardi, na kwa sababu ya ardhi imekuwa ni dhiki, wao ni wengi, ardhi imekuwa ni finyu, watatoka kwa hali ya kupandiana. Fa inna ardana, anasema hakika ardhi yetu, binisbati li ardhihim, kwa mnasaba ya ardhi wanaokaa ya Yajuj ya Majuj, li ardhi dhayikatun jidda, ardhi yetu ni finyu, ni ndogo sana. Hawa Yajuj wa Majuj wamekaa katika pande kubwa. Hii ardhi hii ina mapande tofauti tofauti. Hilo pande waliokaa hawa Yajuj wa Majuj ni pande kubwa kuliko hili pande waliokaa binadamu, na wao ni katika binadamu kama tulivyosema nyuma, katika wale dhuria wanaorudi kwa Nabii Nuh alayhi salam. Wanufikha fi suri, na patapulizwa kwenye parapanda, ay alqarana, alqaran hii ni pembe hiyo, lilba'thi, kwa ajili ya watu kufufuliwa. Huyu malaika Sayyidina Israfil, yeye kazi yake ni kupuliza parapanda, na hii parapanda hii ndani yake mna thaqbu, maana kitundu zile kwa idadi ya roho za binadamu, roho zote zimo ndani mle. Akipuliza parapanda mara kwanza, waliokuwa kwa ardhini wote watapinduka chini wafe. Kisha utapita muda kipindi cha miaka 40, kisha itapigwa hiyo parapanda ya pili, hiyo ya kufufuliwa watu. Sasa anasema hapa wanufikha fi suri an-nafkhatu thaniya, an-nafkhatu thaniya, kupuliza ile kwa mara ya pili, bidalili la taqibi fi qawlihi, kwa dalili ya kule kufuatishia katika neno lake, fajama'nahum, tutawakusanya. Wanufikha fi suri fajama'nahum, inaonyesha hii ni parapanda kwa mara pili imepulizwa, ataipuliza huyu Sayyidina Israfil. Zile roho zilizokuwa ndani ya parapanda lile ni pembe hiyo, alqarn suri ni pembe kubwa, ndani mna idadi ya roho za binadamu. Kila roho ikipulizwa hiyo parapanda hiyo itarudi kwenye mwili wake. Roho ya mtu mumin itarudi kwa mtu mumin, roho ya mtu kafir itarudi kwa mtu kafir, roho ya mtu saleh itarudi kwa mtu aliye saleh, roho ya mtu taleh, mtu mwovu, itarudi kwa mtu mwovu. Hakuna kugeuka. Roho ya Abdullah itarudi kwa Abdullah, roho ya Saidi itarudi kwa Saidi. Haiwezekani roho ya Saidi ingie kwa Johni na ya Johni ingie kwa Saidi. Roho zote zitarudi katika miili yake. Wa ama nafhatul ula, ama ule mpulizo wa mwanzo utakaopulizwa katika hiyo parapanda baragumu, fa indaha takhruju ruhu kulli dhi ruhun, wakati ikipulizwa parapanda itatoka roho, kila mwenye roho atatoka roho wakati huo, huo mpulizo wa kwanza. Wakhtulifa fil qadri alladhi baina nafkhataini, kuna khilafu huu muda utakaoingia kati baina mpulizo wa kwanza na wa pili, kuna muda gani? Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, annahu 40 aman, kutapita miaka 40, kutapita miaka 40 kisha upigwe mpulizo wa pili, watu wafufuliwe. Na hii alqarn, qarn hii wa huwa biyadi Israfil alayhi salam. Zamani kaishika sana Israfili kwa mdomoni mwake, anasubiri amri tupuliza, apulize. Kaieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Israfili hii parapanda kaizuia zamani, anayo mdomoni, akiambiwa puliza kapuliza. Shughuli kubwa hii. Mtu kalikamata hilo pembe kubwa, hatujui ukubwa wake, nalo ni pembe la nuru, ukubwa wake hatujui ukoje, analizuia, yuko nalo toka wakati huo. Mtume sallam karne ngapi? 15 hii, karne ya 15 kaeleza maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, liko mkononi, kalika mdomoni. Sayyidina Israfil anasubiri amri kutoka Mwenyezi Mungu, puliza, apulize. Basi wanufikha fi suri, patapulizwa hapo parapanda kwa ajili ya kufufua watu, ay alqarnu lilba'thi, kwa ajili ya kufufua watu. Fajama'nahum, tutawakusanya, ay alkhalaiqa, viumbe, fi makani wahidi, pahala pamoja, yauma alqiyama, siku ya kiyama, jam'a, kwa kusanya. Naam. Wa aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda, Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sama. Kesho insha Allah taala tutakuja kuondokea na aya hii, wa aradhna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin, amin. Amin, amin.
Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.